Kristo. Katika tafakari na furaha ya siku ya leo ambayo tunampongeza na kumsindikiza Baba Paroko wetu wa Muheza, wa Kristo wa Muheza na mapadre wa familia ya Mungu. Tafakari ya neno la Mungu taiweka katika makundi matatu. Kwanza, tafakari juu ya jubilei ambalo neno hili katika jimbo letu la Tanga mwaka huu limetajwa na kuelezewa kwa namna mbalimbali. Sehemu ya pili ni kazi za huyu kuhani. Sehemu ya tatu nitaongelea juu ya familia ya Mungu. Tumezitafakari fadhili zako e Mungu, ndio ulivyo sifa yako hata mwisho wa nyakati. Zaburi ya 48 aya ya 8 na kuendelea, kwamba katika kumshukuru Mungu pamoja na Padre Martin Edward Kihiyo au kwa maneno mengine Edward Shemdoe, ni furaha ya jubilei ambayo anamshukuru Mungu. Furaha ya jubilei ambayo ni kutafakari juu ya ukuu wa Mungu na makuu ya Mungu. Furaha ya jubilei ambayo ni kuona wema wa Mungu kwake yeye na sisi sote familia ya Mungu, ambapo hiyo furaha ya jubilei au wema wa Mungu, ukuu wa Mungu unajidhihirisha kwake ambaye ameomba tumshukuru Mungu pamoja naye. Lakini furaha ya jubilei au shukrani, ukuu wa Mungu, makuu ya Mungu na wema wa Mungu haviwezi kuwapo ikiwa mmoja hana hekima ya kimungu, hana unyenyekevu kwa makuu ya Mungu, na si mtumishi au hatumikii vema. Hawezi kuwa na shukrani, hawezi kuona ukuu wema wa Mungu na yote ambayo Mungu amemtendea. Lakini katika hekima hiyo ya Mungu ni kukua katika kuyaona yote anayotendewa, aliyotendewa na Mungu, anatoa shukrani. Na hivyo tunatoa shukrani pamoja naye, tunamshukuru Mungu pamoja naye. Naomba tumpigie makofi na vigelegele. Lakini katika kutoa shukrani, nirudie sentensi moja ambayo nilitoa mahali fulani, kwamba katika maisha yetu moyo usio na shukrani hukausha mema yote. Mtu yeyote ambaye hana shukrani anakausha hata yale mema ambayo angeyapata kutoka kwa Mungu. Na hivyo tuwe na shukrani katika nyakati zote, kila mmoja awe na shukrani kadiri anavyotendewa na Mungu. Sehemu hiyo ya jubilei ambayo ni furaha, ni shukrani kwa Mungu katika kipindi fulani ambacho Mungu amemjalia kwa leo Padre Martin Edward Kihiyo anamshukuru Mungu katika hekima aliyojaliwa tangu ujana wake, tangu alipopata sakramenti ya daraja ya upadre. Anamshukuru Mungu kwa utumishi huo ambao amepewa na Kristo, ametumwa kama wale wanafunzi 72 au 70. Aliwatuma wawili wawili ili wamtangulie kutangaza neno. Ametumwa na wengine. Padre Martin alitumwa pamoja na mapadre wenzake. Tuwashangilie wana jubilei wote wa mwaka huu. Lakini katika kuwatuma wanapaswa kurudi kutoa taarifa. Wale waliotumwa walirudi kutoa taarifa kwamba Bwana, tumetimiza yote. Na taarifa ya utume wao, Kristo alijibu, nilimwona shetani akianguka kama umeme. Ukitafakari kwa haraka haraka utasema wakati wa Kristo kulikuwa na umeme, na Kristo alitambua umeme ni wa namna gani. Sasa nawaachia wataalamu wa teolojia juu ya umeme aliyotaja Kristo ni wa namna gani uliomwangusha shetani. Na hivyo wanapotoa taarifa ya utume wao, Luka sura ya 10 aya ya 17. Lakini katika Luka sura ya 17 aya ya 10 namtahadharisha Padre Martin Edward Kihiyo kwamba baada ya kutoa taarifa za utume aseme, mimi ni mtumishi ambaye sina faida, nimetimiza tu yale ambayo nimeagizwa kutenda. Kwamba mtumishi asiye na faida, Padre Martin, uwe mtumishi ambaye hana faida, umetimiza yale uliyoagizwa.
Kuyatimiza, na hatimaye katika kuyatimiza umefikia jubilei ya miaka 25. Lakini kama ni mtumishi asiye na faida, maana yake anayo hekima ya kimungu. Mtumishi asiye na faida ambaye anatafakari ule unyenyekevu wa Mungu aliyojaliwa na Mungu. Mtumishi huyo anatumikia kwa kuyatoa maisha yake kwa ajili ya wale aliyotumwa kwao. Kumbe soma katika sura hizi, Luka sura 17 aya ya 10 na Luka sura ya 10 aya ya 17. Unatumwa, lakini ukitumwa utoe taarifa. Ukitoa taarifa useme Mungu asante, si kwa nguvu zangu. Martin, tunamshukuru Mungu pamoja na wewe. Hongera sana. Lakini Martin huyu Edward Kihiyo anapomshukuru Mungu, nasi tunayo furaha. Katika furaha hiyo, katika nafsi yake Mungu amemjalia uhai na maisha hayo ya upadre, ambapo leo hii nimechagua masomo ya ile sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni tarehe 2 mwezi wa pili, kwamba ametolewa katika somo la kwanza, yeye anatumwa kutimiza ujumbe wa Mungu, lakini awe na hekima kama katika somo la pili, kama yeye anachoma au anaangamiza yale maovu, basi baadaye aweze kuona kwamba wapo watu waliokuwa wakimsubiri Kristo, yaani wale ambao walikuwa hawajabatizwa, na hatimaye wanapobatizwa wanasema sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako, kwamba tumemuona Kristo kwa sura ya Martin Edward Kihiyo, kwa sura ya Padre Martin Edward Kihiyo, kwa sura yake ya upadre, kwa utumishi wake wa upadre. Ndiposa naweza kila mmoja kushukuru. Mimi Padre Martin amenifungisha ndoa, sio mimi nasema kwa niaba ya wale wanandoa waliofungishwa. Mimi Padre Martin amenibatiza, mimi Padre Martin amenibariki, mimi Padre Martin ametenda jambo fulani kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wake. Na hayo mnamuona Padre Martin, sio Padre Martin wa mwaka 97. Kuna picha zake mnazifahamu Wakristo wa Muheza. Naomba zile picha kama ziko mahali fulani zitolewe. Naomba mafrateli wawili, mmoja tayari yupo, frateli mwingine aje azishike, mmoja ashike picha moja na mwingine picha nyingine. Tumtazame Padre Martin Edward Kihiyo. Amemshika padre huo, unawageuzia Wakristo. Katika hizo picha naomba mafrateli simameni katikati pale. Katika hizo picha Padre Martin Kihiyo si wa kwanza, si kwa vijana wa zamani. Na Padre Martin wa padre ambaye Martin namuona katika frateli aliyeshika picha ya kwanza mrefu pale. Hiyo Padre Martin na mimi ninatoa mfano wangu. Hiyo Padre Martin mkinitazama ni huyu. Hiyo Padre Martin ni huyu. Kwa hiyo naomba nimpe frateli yule ambaye ameshika picha ya kwanza amshike huyu ni Padre Martin wa upadre wa mwaka 97 tarehe 15 mwezi wa 8. Hiyo kwa kina mama, ukichemsha maji hayapoi haraka. Sufuria inakolea moto. Huyo ndio Padre Martin wa mwaka 97. Anatunza maji, hana doa, hana kunyanzi, hana mvi. 97. Lakini katika maadhimisho yetu Padre Martin amekuwa mwanga wa mataifa. Padre Martin amelea wito wake na sisi tumemlea katika wito wake, na hivyo watu wanamuona Padre Martin katika mwanga huo, katika furaha ya wito huo. Na hivyo tunapomtazama katika miaka 25, mafrateli msichoke, bado mko vijana kama Padre Martin wa mwaka 97, basi miaka 25 tutamuona Martin alivyo. Lakini Padre Martin miaka hiyo 25 ameendelea katika sala, nasema katika wakati wa mageuzi, nasema twaeni mle nyote. Kristu alitwaliwa, Kristu alimegwa, Kristu tunamla katika Ekaristi Takatifu. Au Martin amepolewa hekaluni katika ujana wake, na katika ujana huo ametwaliwa, tunammega polepole katika kututumikia sote, tunammega polepole, anachoka, tunammega polepole, anakuwa na hasira wakati fulani, Tunamega polepole. Sehemu ya pili tutaongelea juu ya kazi za Kristo. Na huyo Martin tunapommega polepole anakuwa ni huyu Padre Martin. Huyo Padre Martin tumemmega polepole na anazeeka katika ujana wake. Picha ya pili. Katika picha hiyo ya pili mmemuona Padre Martin hata hapo hana nywele, ametwaliwa, akamegwa, tunaanza polepole. Huyo ndio Padre Martin. Unganisha sufuria zote mbili, unganisha picha zote mbili, picha hiyo hadi kule. Huyu sasa anaanza miaka 26. Sasa tumtazame, tukiunganisha hapo twaweza kutunza chakula, kwa chakula chaweza kuiva, na amekuwa na nguvu. Ukiunganisha vile picha zimekuwa vizuri, masufuria yamekuwa. Kristo nabii, kuhani na mfalme. Na kama ni Kristo nabii, kuhani na mfalme, ametolea sadaka kwetu sisi na tumepata neema, tumejaliwa neema na Mungu. Kama ni kuhani, ameadhimisha mafumbo matakatifu katika altari, na katika hayo mafumbo matakatifu wa Kristo wa Muheza mmemwona huyo kuhani ambaye ametubatiza, ambaye amefungisha ndoa, ambaye ametubariki, ambaye ametuimarisha katika safari ya imani. Watoto wa utoto mtakatifu, mtoto mtakatifu. Asante watoto, ketini. Maisha ya masakramenti yakitoa kuhani Padre Martin katika parokia ya Muheza na mahali penginepo. Lakini Padre Martin anachukua nafasi ya pili ya Kristo unabii, ametangaza ujumbe wa Mungu. Na wakati fulani ametukemea, wakati fulani Wakristo wamekemewa, wanasema anatupokea, lakini ametoa kauli ya kinabii kwamba karibia, onya, kemea wakati ufaao na hata wakati usiofaa, ili taifa la Mungu lipate kuokoka. Hiyo ndio padre ambaye ametupatia masakramenti. Hiyo ndio padre ambaye ametupa nafasi ya kujua kwamba yeye ni nabii na sisi ni manabii kwa vile tumebatizwa. Waraka wa Mtume Petro sura ya pili, waraka wa kwanza sura ya pili aya 9 mpaka 10. Sisi ni ukoo mteule, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, na tumeitwa kwa ajili ya kuelekea utakatifu. Ni huyu nabii ambaye anatutangazia ujumbe wa Mungu. Sasa hatua ya tatu, amekuwa mfalme. Kama tulivyoanzia Lusanga, amekuwa mfalme. Mimi nilikuwa namvuta kanzu, nyosha mikono bwana, Wakristo akawa ananyosha mikono, nikamwambia mimi ni mtu ambaye sina faida, nimeteuliwa tu leo kuwa mfalme. Na katika huo ufalme namtazama Martin kama mfalme. Ukimtazama Martin Kihiyo kama mfalme, unatazama kanisa la zamani tulikokuwa kule kwa Kristo wa Muheza. Ukimtazama Martin kama mfalme, unatazama uzio huu. Watu walikuwa wanaiba masufuria ya chakula jikoni mahali fulani, wakati hakuna uzio. Padre akakosa chakula mahali fulani, anaanza kupika upya. Lakini uzio huu wa Kristo wa Muheza umeshirikiana naye kwa sababu ya ufalme wake, amewaongoza na mkaweza kujenga ukuta. Nafasi ya ufalme wa Padre Martin Kihiyo ni ndani ya hekalu la Mungu tulikokaa, na kama ilivyotabarukiwa mwaka ule na Baba Askofu marehemu Baba Askofu Anthony Mathias Banzi. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Katika hekalu hili ambalo limetabarukiwa, ndio kazi ya mfalme. Anaona watu wangu hawakai vizuri katika nyumba hii, na hivyo tujenge nyumba ambayo tutamtumikia Mungu tukiwa na furaha, tukiwa na amani, tunaadhimisha maadhimisho matakatifu. Padre Martin Kihiyo, katika hayo yote umwambie Mungu asante. Wewe mtumishi asiye na faida, umetenda tu yale uliyoambiwa uyatende. Hiyo ni sehemu ya pili katika nafasi ile ya homilia. Sehemu ya tatu, Martin Kihiyo amekuwepo hapa Muheza miaka 18, umri wa mtu mzima. Katika miaka 18 aliyoyatenda yote niliyotaja machache, sisi ni mashahidi. Lakini kama anatolewa, anamegwa, anazeeka, hana mvi kama sufuria la pili. Na hivyo tunamtazama Martin anayejenga familia ya Mungu. Baba Mtakatifu John Paul wa Pili Mtakatifu, katika barua yake au hati yake ya kitume Familiaris Consortio, anaeleza nafasi ya familia katika maisha ya mwanadamu.
Nafasi ya familia ya Christian family ni shule ya upendo. Familia ya Kikristo ni shule ya imani. Familia ya Kikristo ni shule ya uvumilivu. Familia ya Kikristo inakumbatia wote, ndio maana tunakutana kusali kwenye jumuiya ndogo ndogo. Na kama familia ya Kikristo ni shule ya upendo, ni shule ya imani, shule ya unyenyekevu, inatuongoza sisi katika nyakati zetu za mchanganyiko wa malimwengu. Na mkanganyiko huu wa malimwengu, familia ya Kikristo ikoje wapendwa? Je, hiyo imani ambayo tumeipokea, huo ukuhani ambao tumeupokea, huo unabii ambao tumeupokea, sisi tukiwa wanafamilia hiyo ya Mungu, tunao upendo? Familia zetu zinasambaratika. Kwa nini? Lakini Mungu alivyo mwema, bado Mungu anatupa nguvu, tunaishi. Kumbe Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 1981 tarehe 22 Novemba alitoa barua hii ya uhakiki kwamba familia iwe na upendo na umoja na muunganiko. Wapendwa, asingekuwapo Padre Martin kama mama na mzee Edward wasingekuwa katika ule upendo na kumtoa kijana wao awe padre. Familia zetu, tushangilie familia zetu. Familia zinaitwa katika upendo, na katika upendo huo familia zinaishi katika maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya kukua kiroho. Na kama maisha ya sala, sakramenti na kukua kiroho, tunakuwa na upendo wa pamoja, na huo upendo wa pamoja tunakuwa ni chimbuko la imani yetu kwa kumtangaza Kristo. Wapendwa, hatutamtangaza Kristo kama hatuna upendo, hatutamtangaza Kristo kama hatudumu katika imani, hatutamtangaza Kristo kama hatuna uvumilivu, hatutamtangaza Kristo kama hatuombi hekima ya Mungu. Padre Martin Kihiyo, nikamilishe kwa kusema kwamba endelea kumwomba Mungu katika hekima yako aliyokujalia katika yote unayoyatenda, bali usijisifu, ila umwambie Kristo asante, umeniwezesha. Tuendelee kumwombea na kutembea pamoja naye katika kumshukuru, na mapadri wenzake ambao ni wanajubilei wanapomshukuru Mungu pamoja naye, nasi tunasema pamoja na kwamba anazeeka, anakuwa kama sufuria la pili, lakini anamtangaza Kristo, kuhani, nabii na mfalme. Na hivyo tumshukuru Mungu. Mungu anatupenda sote, tumsifu Yesu Kristo.